Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, unaweza kuzipata hapa hapa.
Prophecy huwezi ukaitafsiri just the way you love it. Why? Kwa sababu watu wengi wanapenda kutafsiri ile part ambayo inawafavor wao.
Wow tu.
Lakini kumbe unabii unasema kwamba utubu, uache njia mbaya.
Mm. Yes.
Ila wewe unasema yamkini Bwana anasema kwamba nimepatia, unajitia moyo.
Mm.
Wanadamu hawapendi kuumizwa. So maandiko nasema ya kwamba hakuna unabii katika Biblia, Bwana asifiwe sana, upataa kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani.
Katika Biblia. Amen. Mtu fulani.
Hautoi interpretation ya unabii the way unapenda wewe, but the way Mungu anafanyaje?
Ndio. Kweli.
Anapenda.
Mm.
So there is the will of God within the prophecy, sio mapenzi yako wewe.
Amen. Oh yes.
So katika unabii huu wa nchi kuna watu hamumpendi labda mama, kuna watu hamumpendi fulani.
Mm. Mm.
So unajikuta ukitazama hivi alafu wewe ni chama fulani, kwa sababu unajua Tanzania kuna makundi sasa hivi, especially katika season hii ya politics.
Mm. Yes. Mm.
Kuna makundi mengi sana, kila mmoja una shabiki wako.
Mm.
I don't know, kila mmoja una mtu umemsimamisha mbele kwenye kiti, and your prayers kila siku ni kwamba I wish huyu mtu awe rais, nataka huyo awe rais, sitaki huyo awe rais.
This. Yes. Mm. Mm.
Unabii haunaga chama. I'm here to discourage you.
Wow. Wow. Wow.
Unabii haufuati personal interest zako we mwenyewe, but the will of God na interest ya Mungu katika taifa, and not your own interest.
Wow. Wow. Amen. Oh yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So wale watu ambao mnakuwa mnapachika interest zenu katika unabii, mnajaribu kutafsiri unabii kama ninyi mnavyopenda.
Mm. Mm.
I'm here to warn you. Niko hapa kuwaonya. Kama utaongeza anything on the prophetic word, trust me, mabaya yataongezwa in your life.
Mm. Mm. Mm.
Na kama uta minimize, utapunguza, kuna vitu vitaondolewa in your life.
Mm.
Nini unataka ufanye? Pray.
Mm. That's all.
Yeah. Achana na bali ambazo zikuhusu. When it comes to prophecy, Mungu anasema msijitafsirie unabii kama mpendavyo.
Mm. Mm.
Kwa kumbe katika misingi mitatu ya unabii, prophetic revelation ni kitu namba moja ambacho Mungu analeta neno la unabii. Habari ya kutafsiri sio kazi yako wewe kama upendavyo, but ni kazi ya Roho Mtakatifu. If you have the Spirit of God within you, atakusaidia kuvunjavunja vipande vipande na kujua Mungu alimaanisha nini wakati anazungumza this message.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Lakini wale watu ambao ndani yao wana Roho wa Mungu wakitazama, they know.
Mm.
They know. Kwa sababu gani? Roho naye hutushuhudia ndani yetu kwamba sisi ni wana wa Mungu. The Spirit of God ndiye anayeweza kutushuhudia kwamba tafsiri hii ndiyo iko nini sahihi.
Amen.
Ndio maana unaweza kwenda kanisani mtu akaanza kufundisha neno, ukimsikiliza unasema mm-mm. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu ndani yako anakushuhudia kwamba yes, ufunuo huu ndivyo ulivyo.